Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Watu 9 wamefariki dunia papo hapo na wengine watatu kujeruhiwa vibaya baada ya gari ya kubeba magazeti waliokuwa wamepanda kugonga mti na kupinduka katika kijiji cha Mahenge kilichopo wilayani Kilolo mkoani Iringa. Kamanda wa polisi wa mkoa huo Alani Bukumbi amesema ajali hiyo imetokea saa 10 alfajiri na kuhusisha gari la kubeba magazeti lililokuwa linatokea Dar es Salaam kwenda Mbeya kupitia Iringa kushusha magazeti. Irene Mwakalinga ana ripoti kamili.
Ama kweli sikio la kufa halisikii dawa. Licha ya jeshi la polisi kuonya vikali madereva kuendesha kwa uangalifu, bado hali si hali. Safari ya gari ya kubeba magazeti imeishia hapa. Imegonga mti ikapinduka mara tatu na kubaki mithili ya vyuma chakavu.
Kwenye eneo la tukio kulitokea vifo vya watu 9. Kati ya watu 9, watu watano ni wanaume, wanne wanawake, lakini waliosalimika ni watu watatu majeruhi, wawili wanaume, mmoja mwanamke, ambao wamepelekwa hospitali ya Iringa mjini kwa ajili ya kupata huduma ya matibabu.
Kamanda Bukumbi anasema chanzo cha ajali ni mwendo kasi.
Hapa tu ni kwamba dereva ilimshinda gari kwa sababu ya mwendo kasi, na vinginevyo muda wa usiku madereva wengi unakuta uono ni hafifu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba katika yote hayo inaweza kuwa moja wapo chanzo cha ajali, lakini mwendo kasi ndio uliosababisha kwa sababu gari imemshinda akiwa kwenye kona.
Majeruhi wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa wakiendelea na matibabu.
Na kwamba kuna majeruhi watatu, lakini pia tumepokea maiti 9. Yeah. Ambapo sasa hawa majeruhi inaonekana wamepelekwa katika hospitali jirani, wanapata huduma zile za awali, ila bado hawajafika hapa.
Ama kweli sikio la kufa halisikii dawa. Licha ya jeshi la polisi kuonya vikali madereva kuendesha kwa uangalifu, bado hali si hali. Safari ya gari ya kubeba magazeti imeishia hapa. Imegonga mti ikapinduka mara tatu na kubaki mithili ya vyuma chakavu.
Kwenye eneo la tukio kulitokea vifo vya watu 9. Kati ya watu 9, watu watano ni wanaume, wanne wanawake, lakini waliosalimika ni watu watatu majeruhi, wawili wanaume, mmoja mwanamke, ambao wamepelekwa hospitali ya Iringa mjini kwa ajili ya kupata huduma ya matibabu.
Kamanda Bukumbi anasema chanzo cha ajali ni mwendo kasi.
Hapa tu ni kwamba dereva ilimshinda gari kwa sababu ya mwendo kasi, na vinginevyo muda wa usiku madereva wengi unakuta uono ni hafifu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba katika yote hayo inaweza kuwa moja wapo chanzo cha ajali, lakini mwendo kasi ndio uliosababisha kwa sababu gari imemshinda akiwa kwenye kona.
Majeruhi wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa wakiendelea na matibabu.
Na kwamba kuna majeruhi watatu, lakini pia tumepokea maiti 9. Yeah. Ambapo sasa hawa majeruhi inaonekana wamepelekwa katika hospitali jirani, wanapata huduma zile za awali, ila bado hawajafika hapa.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.